Urusi inatuma mamilioni ya makombora kwa mwaka kwenye vita vyake nchini Ukraine. Pia hufanya mashambulizi ya anga na inasemekana silaha hizo hutolewa na washirika wa kigeni. Wakati mataifa ya Magharibi yakijaribu kuhujumu uwezo wa Urusi wa kutengeneza silaha kwa kuiwekea vikwazo, China, Iran na Korea Kaskazini zinadaiwa kuisaidia ili vita viendelee. Hivi karibuni Iran imeshutumiwa kufanya makubaliano na Urusi ya kuipatia makombora 200 au zaidi ya masafa mafupi. Makombora ya Fath 360 yanaweza kwenda umbali wa maili 75 sawa na kilomita 120 na kubeba kilo 150 za vilipuzi. Idara ya ujasusi ya Marekani inasema kuwa makumi ya wanajeshi wa Urusi wamepewa mafunzo nchini Iran juu ya namna ya kutumia makombora hayo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisema makombora hayo yanaweza kutumiwa dhidi ya Ukraine baadaye msimu huu wa vuli. Urusi inaweza kuipa Iran teknolojia ya kijeshi kama malipo. Marekani, Uingereza, Ufaransa na Ujerumani zimeiwekea Iran vikwazo vipya vya kuipatia Urusi makombora hayo, ikiwa ni pamoja na kuzuia safari za ndege za Iran Air kwenda Uingereza na Ulaya, pamoja na marufuku ya kusafiri na kushikiliwa mali za Wairan wanaodhaniwa kuhusika katika makubaliano hayo. Iran imekanusha mara kwa mara kusambaza silaha za Fath 360 kwa Urusi. Serikali ya Ukraine na mashirika ya kijasusi ya Magharibi yanasema Iran imekuwa ikiipatia Urusi ndege zisizo na rubani za Shahid 136 tangu msimu wa vuli wa mwaka 2022. Shahid ina kichwa cha kombora kwenye pua yake na imeundwa kuzunguka shabaha hadi ipewe ishara ya kushambulia. Vikosi vya Urusi mara nyingi hutumia makumi ya droni hizi kujaribu kuzidi nguvu ulinzi wa anga wa Ukraini. Mara nyingi makundi ya droni hizo hutumiwa ili kuzuia ulinzi wa anga wa Ukraine kunasa makombora ambayo hupakia vilipuzi zaidi na kufanya uharibifu mkubwa. Serikali ya Iran inasema iliipatia Urusi idadi ndogo ya ndege zisizo na rubani kabla ya vita. Hata hivyo, Marekani na Umoja wa Ulaya zimeshutumu Iran kwa kutuma droni mara kwa mara nchini Urusi na EU imeweka vikwazo kwa watu na makampuni yanayohusika. Shirika la ujasusi la Marekani DIA la Wizara ya Ulinzi lilisema katika ripoti ya Mei mwaka huu, Korea Kaskazini imeipatia Urusi makombora milioni 3. Makombora ndiyo silaha kuu inayotumiwa na pande zote mbili katika vita vya Ukraine. Yanazuia magari ya adui na askari wa miguu kutosonga mbele. Taasisi ya Royal United Services Rusi yenye makao yake makuu nchini Uingereza imesema katika miezi ya hivi karibuni vikosi vya Urusi vimekuwa na makombora 5-1 dhidi ya Ukraine katika idadi ya makombora yanayoweza kufyatuliwa. Taasisi ya Royal United Services RUSI yenye makao yake makuu nchini Uingereza inasema katika miezi ya hivi karibuni vikosi vya Urusi vimekuwa na makombora 5-1 dhidi ya Ukraine katika idadi ya makombora yanayoweza kufyatuliwa. RUSI inasema hiyo ndiyo sababu kuu ya Urusi kutoa eneo kubwa mashariki mwa Ukraine tangu msimu wa baridi wa mwaka 2023. Januari mwaka huu, maafisa wa ujasusi wa Ukraine walisema walipata mabaki ya aina mbili za makombora ya masafa mafupi ya ballistic ambayo yalitengenezwa na Korea Kaskazini na yalirushwa Kharkiv katika shambulio kubwa la anga. Mamlaka ya Ukraine zinasema moja ya kombora hilo ni Hwasong 11, pia linajulikana kama KN-23. Hili ni kombora la ballistic la masafa mafupi lenye uwezo wa kufika hadi kilomita 400 na 690. Pia linaweza kubeba kichwa cha mlipuko chenye uzito wa hadi kilogramu 500. Pia linaweza kubeba kichwa cha mlipuko chenye uzito wa hadi kilogramu 500. Umoja wa Mataifa umeiwekea vikwazo vya kibiashara juu ya makombora ya ballistic nchini Korea Kaskazini tangu mwaka 2006. Idara ya ujasusi ya Ukraine inasema Korea Kaskazini imetuma makombora 50 nchini Urusi ya aina hiyo, na katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa Februari mwaka huu, Marekani iliishutumu Urusi kwa kutumia makombora ya Korea. Marekani iliishutumu Urusi kwa kutumia makombora ya Korea. Marekani iliishutumu Urusi kwa kutumia makombora ya Korea ya Kaskazini katika mashambulizi 9 ya anga dhidi ya Ukraine. DIA pia inasema Urusi na Korea Kaskazini zilianza mazungumzo ya uuzaji wa silaha wakati wa msimu wa vuli wa mwaka 2022 na makombora ya kwanza yalitumwa kutoka Korea Kaskazini hadi Urusi wakati wa vuli mwaka 2023 kwa majaribio. DIA inasema Urusi na Korea Kaskazini zilianza mazungumzo ya uuzaji wa silaha wakati wa msimu wa vuli wa mwaka 2022 na makombora ya kwanza yalitumwa kutoka Korea Kaskazini hadi Urusi wakati wa vuli mwaka 2023 kwa majaribio. Korea Kaskazini imekanusha kutuma silaha kwa Urusi na Urusi imekana kupokea silaha zozote. Maafisa wa ujasusi wa Ukraine wanasema kuwa wamewaona wanajeshi wa Korea Kaskazini wakiwa na vikosi vya Urusi nchini humo. Magazeti ya Ukraine yaliripoti tarehe 3 Oktoba mwaka huu kuwa maafisa 6 wa Korea Kaskazini waliuawa na wengine watatu kujeruhiwa katika shambulio la kombora kwenye kambi ya mafunzo ya kijeshi ya Urusi eneo la Mashariki. Madai ya hapo awali ya wanajeshi wa Korea Kaskazini kupigana nchini Ukraine. Madai ya hapo awali ya wanajeshi wa Korea Kaskazini kupigana nchini Ukraine ilitolewa mnamo mwaka 2023, lakini rais wa Urusi Vladimir Putin alikanusha kuwa ni uwepo wa wanajeshi kufanya mikataba ya silaha na nchi kama Iran na Korea Kaskazini kunaonyesha kwamba Urusi ina washirika na haijatengwa. Viongozi wa nchi wanachama wa NATO kwa pamoja wameshutumu China kwa kuwa mwezeshaji wa Urusi kwa kutoa msaada mkubwa kwa viwanda vya kutengenezea silaha. Wamesema hutoa vifaa kama vile chipu za kompyuta ambazo zina programu za kiraia lakini pia zinaweza kutumika kutengeneza silaha. Shirika la Carnegie Endowment for International Peace CEIP lenye makao yake makuu nchini Marekani linasema kuwa kila mwezi China imekuwa ikiitumia Urusi bidhaa zenye thamani ya dola milioni 300 ambazo zinaweza kutumika kutengeneza silaha kama vile ndege zisizo na rubani, makombora na vifaru. Inasema China inaiuzia Urusi 70% ya zana zake zote za mashine ambazo zinaweza kutumika kutengeneza silaha. CEIP inasema mwaka 2023 Urusi iliagiza 89% ya bidhaa zake zote muhimu katika viwanda vya silaha kutoka China. Inasema China inaiuzia Urusi 70% ya zana zake zote za mashine ambazo zinaweza kutumika kutengenezea silaha. CEIP pia inasema kuwa mnamo mwaka 2023 Urusi iliagiza 89% ya bidhaa zake zote muhimu katika viwanda vya silaha kutoka China. Kabla ya vita, Ujerumani na Uholanzi ziliuza nyingi ya bidhaa hizo kabla ya vikwazo na China ilijaza pengo hilo. China imekanusha kuisaidia Urusi kutengeneza silaha. Inasema haiegemei upande wowote katika vita vya Ukraine na haijatoa vifaa hatari kwa Urusi na imekuwa na tahadhari katika vifaa inavyouza. Shirika la habari la Reuters linasema kuwa Urusi imeanzisha kiwanda nchini China kuzalisha aina mpya ya ndege isiyo na rubani ya masafa marefu iitwayo Garpiya 3. Shirika la habari la Reuters linasema kuwa Urusi imeanzisha kiwanda nchini China cha kuzalisha aina mpya ya ndege isiyo na rubani ya masafa marefu iitwayo Garpiya 3. Serikali ya China imesema kuwa haijui lolote kuhusu mradi huo na ina udhibiti mkali wa usafirishaji wa ndege zisizo na rubani nje ya nchi kulingana na Reuters. Mimi ni Kuruthum Said.